Viongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar, akiwemo mwakilishi na mbunge wa jimbo hilo, kwa kuona tatizo hilo wameamua kuwasogezea huduma hiyo wananchi wa jimbo hilo, wakiamini itawasaidia sana kupunguza gharama. Ila hapa wanawataka wananchi kuchangamkia fursa hiyo, kwani hali ya maradhi haya hairidhishi kwa sasa.
Wa sukari imekuwa ni jambo ambalo linaongezeka siku hadi siku, na wananchi wamekuwa hawana utamaduni wa kwenda kupima sukari wakajua afya yao. Wapo wengi wanatembea na hili tatizo lakini hawajui, na ndio maana tukasema tulilete karibu na wananchi ili wananchi we rahisi kwao kuweza kuzijua hizi afya zao.
Kutokana na vyakula tunavyokula, presha zimekuwa kubwa, sukari. Kwa hiyo alau tumeleta huduma watu wajijue ili waanze kufata ile miko.
Uamuzi huu ni faraja kwa wananchi wa jimbo hili sambamba na majimbo jirani, kama ambavyo baadhi ya wananchi waliojitokeza hapa wanavyoelezea faida walioipata na kutosita kumpongeza mwakilishi na mbunge kusogezewa huduma hizi.
Za kila kitu, upimaji bure, miwani bure, kila kitu, ambapo anatujali wananchi wake wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Napenda sana kuwashajihisha wananchi wetu ili kwa kutaka kujua afya zao ni nini maana yake.
Wamefanya jambo moja zuri sana, Mungu atawalipa ama Mungu atamlipa, ampe moyo huo huo na nguvu ya kujali sisi wananchi wake ama sisi wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Zoezi la upimaji limeendelea hapa huku wananchi wakiendelea kujitokeza. Jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza Zanzibar ZNCDA ndio waliobeba dhamana ya kushirikiana na viongozi wa jimbo hili kutoa huduma hapa.
Kwa kweli naona kwa mujibu wa maisha yetu ya sasa hivi, maradhi haya yasiyoambukiza imekuwa ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu wetu. Si Zanzibar peke yake, ni ulimwengu mzima sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa ambalo linatishia amani kwa kiwango kikubwa sana.
Na hapa tunaye mkurugenzi kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Tek 2, na hapa tunaye muuguzi kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ambaye pia ni mjumbe katika jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza Zanzibar. Anaelezea umuhimu wa zoezi hili huku akipongeza jitihada za kuanzisha utoaji wa huduma ulioratibiwa na mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Zanzibar. Huduma mbalimbali za upimaji wa afya zimetolewa hapa ikiwa ni pamoja na kupima uzito, sindikizo la damu, sukari pamoja na macho.